Adui yako kama unamweza, pambana naye hapa hapa, usimwachie Mungu. Naona anajikuna kama ukurutu, huo ndo upupu sasa. Sikia, mimi ndo master plan wako sasa hivi, akikuzingua tu nifate, sawa?
Yaani umeona yule pale? Sijifanya mjanja kunipiga piga.
Tutamkomesha. Twende tukatengeneze malingo.
Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo, Uncle Dishi huyo. Kila siku maneno maneno.
Mume wangu, mi safari ndo imeiva hivyo, kwa naondoka zangu. Lakini sasa ratiba imebadilishwa, sherehe itafanyikia Bagamoyo, na huko ni kwa sababu na mbali na nyumbani. Mimi nitalala huko kwa nitarudi kesho, okay?
Unajua wewe mwanamke una akili kabisa. Unanichukuliaje mimi?
Kivipi yani?
Yaani eti kirahisi tu nazungumza, oh, ratiba imebadilishwa, sherehe inafanyika mbali Bagamoyo, nitaenda nitalala huko huko. Kwa ruksa ya nani unaenda kulala huko?
Sasa jamani, mume wangu, si ninaenda na marafiki zangu. Kwani kipi kibaya? Alafu tena tutakodi apartment. Kwa hiyo nitakuwa sehemu salama kabisa.
Kwa hiyo marafiki zako na mimi nani bora? Nisikilize vizuri. Hapa ndani upatoki bila ya mimi, tutaenda wote.
Yaani mume wangu, kama ni wivu basi huwa umekithiri kabisa. Yaani sasa wewe mwanaume na ndevu zako ukaende kuhudhuria kitchen party. Unaenda kufanya nini sasa? Yaani sherehe ya wanawake ukaingia wewe mwanaume. Kweli jamani?
Hiyo kitchen party ndo nataka nikaione sasa. Lazima twende wote na mimi niweke ulinzi kwako. Sinafanyika mbali.
Sasa kwani mimi si ninakuwa na marafiki zangu lakini.
Nisikilize. Mimi hapa sizungumzi wivu. Ninachohitaji ni kwenda kuweka ulinzi kwa mke wangu. Unakoenda ni mbali. Tutaenda na tutarudi wote. Kama kitchen party haingii mwanaume, mimi nitaingia. Nitakuwa hata DJ. Kama sio DJ basi nitakuwa mwandazi wa chakula. Nimemaliza.
Jamani, yani wanawake wenzangu wote wameenda peke yao. Mimi niende na mwanaume wangu nikae nafuatana naye kama vile kumbikumbi. Sasa ndo mambo gani haya?
Sasa kama wameenda peke yao,
basi siendi.
Utaenda.
Siendi, kama unataka kwenda nenda wewe.
Kwa hiyo hutaki kwenda kwa sababu ulikuwa na safari zako nyingine. Si ndio?
Siendi.
Usiovunjika, roho inaniuma.
Wewe nisikize vizuri wewe. Wewe kumbe unijui vizuri si ndio? Unanichanganya kichwa malololo, naomba hela yangu.
Oi mama we. Wewe, huu mkono wa kike wa kiume? Ah. Watajaniona. Kukabana kote huko nini shida mama?
Ah? Unajisaulisha si ndio? Unajizima data mwenye umesahau kilichotokea siku ile pale. Au unajua mimi nakopesha? Nipe hela yangu mimi nisepe bwana. Wewe vipi?
Sasa pale wanadai hela kweli? Wewe pale unatufanya nini pale? Eh? Mimi sijaona hata maajabu yako bana pale. Mimi siwezi kukupa hela. Haya pale mimi mke wangu angeamka pale singeumbuka pale. Mimi ningefaidika.
Wewe kumbe unanichukulia poa si ndio? Kwa hiyo unanipa unipi?
Sasa wanachapa kibao. Wanachapa kibao.
Nikuongeze?
Nikurudishie kama vipi? Basi wewe nawe. Wewe au mume wako mandonga we. Maka na pia kibao kwa vile mke wa Jackson. Haya. Mimi hapa nakupa 5,000. Sawa eh? Nisikilize kwanza. Nakupa 5,000. Tukitoka hapa tunakwenda sehemu au sema ne? Kule ndio ninakwenda kufanya vizuri zaidi au sema ne? Nione misamba yako kama mama Shea kama ulivyosema, alafu nakuongezea tena shilingi 10,000 na 15,000.
Wewe kumbe unijui vizuri mimi. Wewe nipe hela yangu. Umenielewa sijui wewe? Bwana unatafutia lawama ujue. Unanitafutia kesi, umesikia? Aisha, wewe yani naomba hela yangu jamani. Sikiliza nikwambie, naomba niongezee hela.
Nikionekana na watu majirani nitaumbuka tena nipigwa roba na mwanamke. Haya. Ba hii hapa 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 hapa.
Unajua nipe nipe.
Hii hapa hii hapa hapa.
Wewe vipi babu? Mjini hapa afikiri kuna chabule. Sikiliza sasa nikwambie. Hii 10,000 umesema tunaenda unaniongezea hela. Sasa twende alafu usinipe hela.
Kabulanga ndio utanijua mimi ni nani.
Ndio mimi nakuongeza pesa, lakini sasa utimbulike na mimi nipate kufurahi.
Wewe fala nini? Wewe mtwende huko.
Bora hata nimekuona. Kwanza pole.
Pole. Pole ya nini?
Yaani hapo unavyotembea na kuonea hadi huruma, maana mtaani habari zote wanazo.
Unajua unanichelewesha? Hebu niambie unachotaka kuniambia.
Hivi mume wako ni mwanaume wa aina gani? Basi sawa, kashindwa kukuheshimu, hata kuheshimisha kwa watu. Haya, na wewe kilichokufanya umkaribishe Aisha Chogo nyumbani kwako ukamuona shoga mpaka kuja kutembea na mume wako nini? Basi mimi nilijua hata leo utavaa mikabu usoni ili watu wasikuone. Unatembea unajiachia. Hivi huoni nikizalilishwa hicho? Yaani dada una taibu kwa kitendo alichokifanya mume wako kupasa hata kwenda sokoni. Yaani ilibidi utulie ndani, tena ikibidi uondoke hata nyumbani kwenu kalale.
Lakini mbona hakuna kitu kama hicho? Wewe haya maneno umeyatoa wapi?
Labda nikwambie shoga yangu, binadamu atakunyima chakula lakini sio maneno na wala sio umbea. Lazima atakupa. Mume wako anajidhalilisha. Wakwenda kutoka na Aisha Chogo. Aisha Chogo achagui mrefu, mwembamba, mnene, mfupi, yeye twende. Sura baya, sura nzuri, yeye twende. Yeye ni kama gari la taka. Hatari. Ila pole mwaya, lo, unatia huruma. Ila ndoa hizi. Ndio maana mimi sitaki kuolewa. Yaani ningekuwa mimi sasa nishakimbia nyumbani mapema kuepusha hii aibu ya mtaa.
Uncle Dishi limeyumba. Uncle Dishi, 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 Uncle Dishi.
Karibu.
Hivyo mama, ina maana umeshindwa kumlea mwanao, si ndio? Ina maana unatuachia sisi ulimwengu tumfundishe kumfundisha mambo ya dunia. Ndio unachokitaka?
We mzee, una matatizo gani wewe? Eh? Unavyofika kwenye mji wa mtu umegonga hodi vizuri, nimekukaribisha karibu. Nimetoka, nisalimie basi. Hiyo ndo salamu au ndo adabu ya kwenu? We vipi?
Mimi sina haja ya kukusalimia. Nimekuja kukuuliza mwanao umetuachia sisi tumlee, si ndio? Haiwezekani mwanao akaja kumfundisha ujinga mtoto wangu mimi, anamfundisha kuniwekea upupu kwenye maji. Hiyo ni akili matope. Wewe uliona wapi ya mambo?
We, ishi hapo hapo kwanza. Mwanangu hana tabia mbaya. Mwanangu hawezi kuchukua upupu akakuwekea wewe. Mwanangu kwanza anajitambua, anajielewa. Mwanangu ana ufahamu. Nimemzaa hana utindio wa ubongo. Mwanangu kakamilika kila idara. Itakuwaje yeye aje kutilia upupu? Toto lako hilo mwenyewe ndio limekutilia upupu.
Mama, unamharibu mtoto.
Dole hilo, dole.
Nakwambia unamharibu mtoto. Yule mtoto wa kiume na hapa ni mjini, watamshughulikia. Sasa wewe jifanye unamtetea namna hiyo. Sio mtetea, unatetea ujinga, si ndio? Unajifanya wewe unatetea ujinga. Akati toto linafanya upumbavu mtaani, mtaa mzima. Kwanza mtoto si mtu mzima yule, mtoto gani yule? Wewe unamleaje mtoto mkubwa zaidi ya miaka karibia 35, unalilea kama mtoto changa?
Usinionyeshe dole. Na mimi vidole ninavyo. Hamna cha kumshughulikia. Kama atashughulikiwa mwanangu na mwanao atapona.
Uncle Dishi huyo.
Eh? Kama mwanao ana akili mbovu anachukua upupu anakuwekea wewe, sijui mjomba yake, sijui babu yake, sijui nani yake, unafikiri atapona? Atapona. Kila idara ataenda kuweka upupu kwa taarifa yako. Unanitisha. Mwanangu mimi kakamilika, yuko timamu, namlea kama mtoto wa Kiswahili, anajua maadili. We mwendawazimu nini? Nenda kwa na kofia yako kaa uyoga.
Sasa mimi naenda. Lakini mwambie mwanao asikanyage nyumbani kwangu. Na huo urafiki wake na mtoto wangu sitaki. Narudia tena, urafiki wake na mtoto wangu sitaki. Sasa aendelee aone nitakachomfanya.
We! Sina kawaida ya kumpeleka mtu jela kwa taarifa yako, wala sikupeleki polisi. Gusa unase, jaribu kumpiga mwanangu afu uone nitakacho kufanya. Kama sijakuweka kichwa chini miguu juu, mbingu utaijua iko wapi, chini iko juu. Shwaini wewe, nyama mmoja wewe, hata uchungu wa uzazi hujui, unakuja kunitisha mimi eti mwanao umemlea vibaya. Wewe kwako umemlea vizuri uko wapi? Nenda huko. Hilo kazi ya kulea yatima tu, zaa wako, zalisha wako, maji we ya kupita. Jinga ni wake.
Lakini atakuja tu. Njoo mara ya pili uone na kutoka na jinga la moto.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Karibu.
Asante. Eh bwana, nahitaji suti. Yaani nahitaji suti moja kali sana, suti matata. Yaani nikivaa naonekana.
Suti umepata, wewe usijali. Unataka suti? Labda mimi nikuondoe wasiwasi kaka. Mimi kwa majina naitwa Kiroba, ni fundi professional na hii kazi nina muda nayo mrefu sana. Na mimi ndo niliyemshonea Jumongo suti yake, nikamshonea Rais Obama. Na wote wale mimi ndo nimewashonea suti Kaziro, usio na wasiwasi. Mimi suti yako ndani ya muda mfupi tu utakuwa umeshaipata. Wewe sema.
Yaani Kiroba una tamaa za wazi wazi wewe, mbona huwezi kujikaza wewe? Unajua una roho mbaya kwa sababu una oda kibao, cheki mavitambaa yanavyokuzunguka. Kuniachia mimi tu hiyo oda moja, unaona kama nitapata nitakuwa tajiri.
Sasa wewe niache. Mimi nimekuambiaje huyu ni mkaka, ni mgentleman. Anatakiwa ashonewe suti nzuri Kaziro. Wewe niachie hii kazi ni ya kwangu. Kaka sikiliza, mimi nakupima, usiwe na wasiwasi. Ehe, usiwe na wasiwasi, mimi nakupima, nachukua vipimo na suti inakuwa imekamilika haraka. Ehe.
Habari zenu?
Salama, salama.
Karibu shogangu.
Nataka kitambaa cha rangi moja.
Yaani hapa umefika, ni wewe tu sema unataka mshono gani.
Nina shida na kinguo kipensi na shati yenye vifungo hapa kwa mbele.
Oh babu, mbona ueleweki? Unanishonea au nifanyeje?
Wewe ulisema unataka nguo gani? Ulisema unataka suti. Mimi sina professional yote ya suti. Huyu hapa ndo anavijua Kaziro. Wewe mbona dili na mtu wako? Dada, hebu sogea huku.
Kiroba. Kiroba, unajua kama nakuheshimu. Inapokuja masuala ya kutafuta hela, sitaki uingilie. Amekuja huyo mkaka umemng'ang'ania. Naomba endelea na huo professional wako wa kushona sijui suti za Uingereza, sijui za China. Niachie huyu dada tafadhali. Shoga yangu njoo nikupime.
Wewe dili na huyu. Huyu ndio mkaka ulikuwa unasema kwamba unahitaji oda. Haya, hii hapa oda. Mimi na oda nyingi za wadada. Acha niendelee na wadada. Wewe dada, hebu sogea, sogea, sogea dada.
Mbona siwaelewi nyie tena?
Yaani kwa mnazozana au mnatufanyia kazi?
Wewe kaka, hebu njoo nikupime.
Wewe njoo, njoo. Sasa hebu inama kidogo hivi nikupime vizuri dada. Inama.
Sasa unaandika wapi?
Kaka niache, mimi ni professional hizi kazi. Mwenyewe hapa naika kichwani, sina daftari. Tayari.
Hapo tayari.
Basi mimi naenda.
Sawa, karibu.
Inama basi wewe nikupime vizuri jamani.
Kaka bana, nimechoka, ndo unanipimaje hivi? Mbona afu uandiki, unaandika wapi?
Naandika kwenye memory card ya kichwa. Wewe unadhani mimi ni professional kiasi gani? Naandika kichwani moja kwa moja vinakuwa saved.
Fundi gani unaandika hivyo jamani?
Wasubiria nguo ikamilike. Wewe shida unataka nguo.
Bana, nimechoka kaka.
Sawa, sasa sikiliza, mimi vipimo vyote nishachukua. Cha kufanya hapa niachie namba yako ya simu.
Yaani wewe. Yaani mtu anataka kupima, ona alivyojilegeza kakaa tena kajitegesha ngee. Wewe unataka kupima huku na unachokitaka. Muone na pama yake. Yaani usiniangalie umalaya tu. Kofia kaganda chungwa.
Dada, sisi wenyewe tumeingia mmeanza kutugombania. Mlikuwa mnataka tufanye?
Chweka mkure wewe. Wewe hebu viache bana, hebu mwache mteja wangu.
Hiyo nguo naitaka baada ya muda mchache sana.
Usijali, ni ndani ya masaa 24 nguo yako ndio umeipata. Hata kama ni saa 8 za usiku nitakupigia simu. Usiwe na wasiwasi. Hebu nipatie hiyo namba yako kabisa. Nipatie ni ngapi ngapi?
Unacheka kwa ni sifa, muangalie mtu mzima bure hata ujielewi wewe.
Sasa shida iko wapi Kaziro? Wewe umechukua hela yako ya suti na mimi nimepata mteja.
Yaani Kiroba, ndio maana wateja wanatukimbia wanaenda huko kwa sababu wewe ndio kiongozi wa kuiharibu hii ofisi. Yaani wewe kama hatujakuzika na kilo 2 safari hii na iko kitambi chako unakufa huku unajiona, endelee.
Yaani hakuja tisha na kalimerera. Yaani utasema wewe labda utaishi milele. Chweka mkure, kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu? Chweka mkure niache hata nizike na kilo 2. Nimeshasema nitarudi nyumbani kwenye jeneza.
Wewe Manyakenda. Manyakenda unaenda wapi? Kwanza lete hivi viatu. Maana hivi viatu mwanangu wewe kila siku unaacha mguu mmoja huku, mguu mmoja kule, mimi napita natafuta mpaka usiku na tochi nakwambia. Hapana, hivi viatu hapana. Tuachane na viatu kwanza.
Haya, niambie unaenda wapi?
Mama, naenda kwa kina Kitundu kucheza.
Mama, mwanangu, kwa kina Kitundu usiende. Babu yake sijui mjomba wake alikuja hapa. Kaongea yalokuwepo, kaongea sio kuwepo. Kachamba hapa, kanichamba kaniacha mweupe. Kasema akikukamata atakumaliza na atakufanya kitu ambacho mimi mwenyewe sitosahau maishani mwangu, kwa sababu mwanae unamfundisha utundu. Kasema sijui wewe umechukua upupu umeenda kumwekea kwenye maji, kajiwasha. Akikushika.
Mimi naenda, mimi nataka nikacheze na lingi lake.
Sikiza nikwambie Manyakenda, usiende mwanangu. Kama kucheza utacheza na mimi mama yako, sawa eh? Nitaenda kukuokotea vikopo, kama ukitaka kutengeneza magari machupa chupa nitakuletea hapa. Kaa hapa unisubirie basi nikakutafutie uje utengeneze.
Mama, nataka niende.
Jamani, wewe mbona unisikii? Lakini mwanangu, sikio la kufa kila siku mwanangu halisikii dawa. Hebu liangalia lile babu yake, si mjomba wake Kitundu lilivyovimba. Likikuangukia mwanangu, mimi nitabaki na nani lakini? Sasa sikiliza nikwambie mwanangu, usiende mwanangu, hebu naomba niamini mwanangu. Sasa kama unataka kwenda, wacha upepo wa leo upite. Yule mjomba wake sijui nini hasira zake ziishe. Kesho nakupeleka mimi mwenyewe na kubeba mgongoni, afu tunafanyia surprise. Sawa eh?
Sitaki.
Jamani mwanangu, unataka kunitia hasira, utaninyong'onyesha, nitaanza kulia mimi.
Utaninunulia pipi?
Nitakuja mapipi ya kijiti. Wewe. Ah, naijua hiyo, ngoja nikukatie jembe. Wewe.
Unbeaten za Yanga kabla mchezo huu ni 25. Jaribu sasa kuingia Kashinje. Mara amechezea kwa mara ya mwisho Yanga kufungwa mchezo.
Niache. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanyeje? Si umeamua kuuza TV? Sasa nitaenda.
We mwanamke, nisikilize kwa makini sana. Tena unisikilize. Hivi wewe unapata wapi ujasiri kwenda kwenye banda la video alafu unakaa mbele, nyuma kuna wanaume? Unataka wale wanaume mimi wanichukuliaje? Nionekanaje mimi kama mwanaume poyoyo, sina akili na mruhusu mwanamke wangu usiku aende kwenye banda la video? Wewe ulikuwa umefuata nini pale? Umefuata nini? Wewe na mpira wapi na wapi? Wewe si unanikatazaga mimi kwenda kwenye mpira? Haya, kimekupeleka nini kwenye mpira? Nini?
Nilienda kuangalia movie. Sijazikuta movie, nimekuta mpira, nimekaa naangalia. Alafu light kama TV ingekuwepo humu ndani, ningekaa nikaangalia. Kwa sababu umeamua kuiuza, taenda na taenda tena.
Wewe unanitafuta mimi. Wewe mwanamke unanitafuta mimi. Na unachonitafuta utakipata.
Ah, jirani.